Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hilary. Watu 15 wanashikiliwa na polisi mkoani Morogoro kwa makosa matatu tofauti. 11 kati yao wanatuhumiwa kuua wakulima watatu wa kijiji cha Mlagano wilaya ya Morogoro vijijini, huku wengine wawili wakishikiliwa kwa kosa la kumkata mkono mtu mwenye ualbino katika kijiji cha Nyarusanga wilayani Morogoro vijijini. Robert Mayungu anafafanua zaidi.
Hivi karibuni kituo cha Azam TV kilitoa habari kuhusiana na wakulima watatu kuuawa na wafugaji katika kijiji cha Mlagano. Ili kujua hatua zipi zilizochukuliwa mpaka sasa kwa waliofanya unyama huo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Leons Rwegasira, amekiri na kutoa ufafanuzi tukio hilo.
Kwa taarifa sisi ambazo tumezipata ni mtu mmoja ambaye jeshi la polisi liona mwili wake, mwili wa marehemu ni mmoja. Wale wengine tulionyeshwa, wengine wawili tulionyeshwa makaburi ambayo nadhaniwa ndiko marehemu hapo walizikwa. Endelea na taratibu za kuomba idhini ya mahakama ili tuweze kufanya kufukua tuone hapo tulipoonyeshwa kuna nini, ni mihiri ya marehemu binadamu ambao ndio hao tunasadikiwa waliuawa au sio. Lakini upelelezi unaendelea na hivi tunavyozungumza tuna jumla ya watu 11 ambao wamekamatwa kuhusiana na hilo tukio.
Katika tukio lingine la kukatwa mkono kwa Nasoro Msingili, umri miaka 75, mkazi wa kata ya Kisaki, kaimu kamanda anatoa ufafanuzi wa namna tukio hilo lilivyotokea.
Timu zetu za timu ya wapelelezi iko huko inaendelea, na hivi tunavyozungumza tuna jumla ya watu wawili ambao tumewakamata, na kwa sababu za kiupelelezi nisingependa kuwataja majina. Upelelezi unaendelea ili kuweza kuwabaini hawa watu ambao wamehusika na hiki kitendo.
Katika hatua nyingine ya kupambana na vita dhidi ya dawa za kulevya, jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wawili, Idi Juma umri miaka 42, mkazi wa Tabata, na Anset Fernandi umri miaka 30, mkazi wa Tabata Chang'ombe, kwa kukutwa na bangi viroba 6 katika eneo la mizani ya Mikese waliposimamishwa na askari wa doria majira saa 9 usiku na kupekuliwa ndani ya gari alilokuwa akilitumia kuelekea jijini Dar, huku viroba hivyo vikiwa na uzito wa kilogramu 80. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.